Hifadhi ya Taifa ya Tarangire mkoani Manyara imetoa zaidi ya shilingi milioni 400 katika ujenzi wa barabara ili kusaidia wananchi wa kata ya Mamire wilayani Babati kuweza kusafirisha mazao yao, ikiwa ni matokeo ya kitengo cha ujirani mwema. Mimi ni Ana Kimambo, hii ni M24.
Ziko shughuli nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea tangia hifadhi hii imeanzishwa za kiuhifadhi lakini na utalii. Mojawapo ya shughuli za kiuhifadhi ni pamoja na ushirikishwaji wa jamii katika ulinzi wa rasilimali hizi zilizoko katika hifadhi hii, kuhakikisha usalama wa wanyama lakini pamoja na mazingira yao yanakuwa salama. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya wenyewe, tunashirikiana na vijiji hivi ambavyo vinazunguka hifadhi hizi za taifa. Sasa tunajua kwamba watu wanapotaka kuingia katika hifadhi wanapita kwenye hivi vijiji ili tuhakikishie au waweze kushiriki na sisi katika uhifadhi, lazima wahakikishe kwa namna moja wananufaika. Kwa hiyo Shirika la Hifadhi za Taifa lina kitengo cha mahusiano ya jamii katika kila hifadhi ambacho kitengo hiki ni mahususi kwa ajili ya kuunganisha hifadhi na jamii, lakini kutoa elimu. Lakini pia kitengo hiki kinatengewa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile kinachopatikana kinaenda sehemu kwenye jamii. Na leo ninajua kwamba mmepata nafasi ya kutembelea mradi mmojawapo kati ya miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa na Hifadhi za Taifa, mradi ulioko Mamire ambao ni wa daraja, ujenzi wa daraja pamoja na vivuko. Mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 474 mpaka utakapokuwa umekamilika. Ni kiunganishi kama mlivyoona mazingira ya kule, eneo lile wananchi wa kule ni wakulima. Kwa hiyo walikuwa wanapata tabu namna ya kufikisha kile wanachokizalisha kwenye soko, tuseme kama Babati. Kwa hiyo kwa kutengenezwa kwa barabara ile inawanufaisha wananchi wa kule, lakini pia ni eneo mahususi ambalo kumejengwa geti jipya ili kurahisisha watu ambao wanatoka Kondoa, wanatoka Babati waweze kuwa wanaingia hifadhini kwa urahisi zaidi. Lakini pia hifadhi ina mikakati pia kwa mwaka ujao wa fedha ambao imetenga kiasi cha milioni 370 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu katika shule mbili za shule ya msingi, lakini pia ujenzi wa ofisi eneo la Kimoto Rock, ofisi ya kijiji ambao unagharimu milioni 50 ofisi. Ukijumlisha na madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu itagharimu, miradi yote hiyo mitatu inagharimu milioni 370. Kwa hiyo kama wahifadhi hatukai mbali na jamii, mbali na kuwaelimisha, tunahakikisha kwamba wanapata sehemu ya ile mkate au keki inayopatikana mahali hapa inawanufaisha pamoja na wao. Kwa hiyo nitoe rai wanajamii kwa ujumla waendelee kushirikiana nasi katika shughuli za uhifadhi na pia kutembelea maeneo haya. Tunajua ukitembelea na utakuwa umetusaidia kuhifadhi eneo hili kwa njia moja au nyingine kupitia tozo za hifadhi zile utakazokuwa unazitoa. Na tusiogope, maeneo haya yana malazi ya bei nafuu kwa wananchi wa kawaida wa Tanzania wa kawaida kutembelea. Tuna hosteli za wanafunzi ambazo pia zinaweza zikatumika na vikundi ambavyo gharama zake za kulala pale ni 5900 kwa Mtanzania na kiingilio kama ni mtu mzima 11,800. Kwa hiyo si gharama kubwa.
Kwa majina naitwa Afisa Mhifadhi daraja la pili Fabian Nyakoro, nasimamia kitengo cha mahusiano ya jamii Hifadhi ya Taifa Tarangire. Kimsingi Hifadhi ya Taifa Tarangire kupitia makao makuu ya shirika kwa maana ya TANAPA tumekuwa tukiendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika maeneo yanayozunguka hifadhi kwa maana ya vijiji vinavyozunguka hifadhi. Kwa kijiji hichi cha Mamire pamoja na Mwikasi tumekuwa na mradi ambao unaitwa Mwikasi Uwanjani, utengenezaji wa makaravati, vivuko pamoja na madaraja na kuwezesha kutengeneza barabara hiyo kwenye ubora. Mradi huu unagharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 440 na 474, na kimsingi serikali iliona kuna umuhimu wa utengenezaji wa barabara hii kwa maana ya vivuko na madaraja ikiwa na dhumuni la kuweza kupitika, lakini kwa sababu barabara hii inaunganisha vijiji viwili kati ya kijiji cha Mwikansi na Mamire, hivyo basi Ukarabati wa barabara hii kwa maana ya kuweka vivuko na madaraja imeongeza tija kwa wananchi, imeondoa usumbufu ambao ulikuwa unawalazimu wananchi wapite umbali mrefu ili kuweza kupata huduma kutoka kwenye kijiji kimoja kwenda kwenye kijiji kingine. Hivyo basi hifadhi kwa kushirikiana na wadau wengine kwa maana ya serikali iliona ni vyema kuweza kuboresha barabara hii ili wananchi wapunguzie adha kwenye shughuli zao za kila siku. Lakini pia kama tunavyojua maeneo haya tuna ujenzi wa mradi wa kimkakati wa geti la Mamire. Hii yote ni katika kuendelea kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais kukuza utalii kwenye maeneo yetu. Barabara hii pia itatumika kwenye shughuli za utalii kwa maana ya kuruhusu watalii kuingia kupitia maeneo ya Babati kuingia ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire. Hivyo basi imekuwa na tija kote kwa maana kwa wananchi, lakini pia imekuwa na tija pia kwa maana ya hifadhi kuendelea kuboresha shughuli za utalii, lakini kuboresha pia maisha ya wananchi wa vijiji hivi viwili Mwikasi na Mamire katika shughuli zao za kila siku. Rai yangu mimi kama mhifadhi wa mahusiano ya jamii katika maeneo haya katika hifadhi ya taifa Tarangire ni kuwasihi wananchi. Serikali inatumia gharama kubwa kwenye kutengeneza miradi hii. Hivyo basi tunaomba itumike vizuri na isiharibiwe, kwa sababu unaona mradi kama utengenezaji wa barabara umegharimu fedha nyingi, lakini hatutopenda kuona ni maeneo ya mapito ya wanyama ambayo yanaenda kuathiri kesho na kesho kutwa barabara hii inaonekana tena haina thamani. Itumike kwenye matumizi ambayo ni rasmi, iweze kuwasaidia kwenye shughuli zao za kila siku, lakini wasiruhusu shughuli ambazo sio rasmi mwisho wa siku zikafanya barabara hii kuweza kuharibika kwa muda mfupi.
Kwa upande wao wananchi wanufaika wa mradi huo wakaishukuru hifadhi ya Tarangire.
Tina John Sosia, ni mzaliwa wa hapa hapa Mwikansi. Kuhusu barabara hii, barabara ilikuwa mbaya sana, tulikuwa hatupiti, ni shida, makorongo, mabonde, kipindi cha mvua hatupiti kabisa, tulikuwa tunakuta gari huku huku mbele huku. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa sasa hivi barabara tumeona imependeza, juhudi ni kubwa, tunashukuru sana. Tuna ujirani mwema na hifadhi ya Tarangire, kipindi chote tunaendelea vizuri, tunashirikiana, kama tuna mgonjwa tunasaidiana, yani vyovyote vile ambavyo tuna shida sisi tunashirikiana na hifadhi ya Tarangire. Tunaomba waendelee na huo moyo, maana tunaona kweli ni majirani haswa, ni majirani wa kutupenda na wa kutufaa. Ila kwa jinsi ninavyoona barabara, jitihada ni kubwa na barabara hii inaendelea vizuri. Nadhani haitaishia kiwango hiki, labda itaendelea.
Kwa kipindi cha hapa nyuma, kipindi cha mvua, ilikuwa barabara ni mbovu sana, maana kwamba hata mgonjwa akipatikana kumtoa kumpeleka center au kutoka center kumleta Mamire ilikuwa inaleta shughuli kubwa sana, kwa sababu yani mzazi anapata kazi sana, umtoa kule unampiga kibega umleta mpaka huko, au unaanza kwa bodaboda, sisi sio waendesha bodaboda, kumleta huko unapata shughuli sana, sababu utelezi, maji ni mengi, mafuriko. Kwa hiyo kwa sasa hivi angalau kidogo imetutengenezea, imetuwekea mwaram, kwa hiyo barabara inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hifadhi ya Tarangire tunawashukuru sana kwa sasa hivi, tunaomba waendelee kutuboreshea zaidi ya hapa walipofikia sasa hivi.
Kutoka mamlaka ya hifadhi ya Tarangire mkoani Manyara, mimi ni Ana Kimambo na hii ni M24.